Kuomba. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni siku nyingine tena Bwana, kwa unyenyekevu mkubwa na kuja mbele zako Mungu wangu. Wewe umeadhimia kuweka ratiba hii siku ya leo mahali hapa, na wewe Bwana umemwandaa mtumishi wako ili apate kunena maneno yako. Ninaomba Mungu, maneno haya yawe na nguvu hata kuangusha ufalme wa giza. Maneno haya ambayo mtumishi wako anaenda kunena Bwana Yesu, yaende yakapenye kwenye mioyo ya watu walioko hapa, walioko majirani hapo barabarani, walioko madukani kwao, walioko majumbani, popote ambako sauti hii inapita. Bwana ukaseme na watu wako, Bwana ukazungumze na watu wako, weka hatia ndani yao, dhambi inayosumbua maisha yao. Bwana wakubali kupokea neno lako na wakubali kupokea wokovu huu unaohubiriwa mahali hapa kwa uweza wa jina lako takatifu. Angalia Bwana, achilia nguvu, achilia upako kwa mtumishi wako huyu anaponena maneno yako. Bwana anene kwa ujasiri mkubwa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mfalme naomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Yes.
Haleluya. Basi wakati anakuja mtumishi wa Mungu aliandaliwa kwa ajili ya neno la Bwana, basi tuendelee kumshangilia Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mshangilie Bwana, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Karibu.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hapana, bado sijasikia kabisa sauti za watu wanaosema ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya. Amen. Nikisoma Biblia yangu inaniambia wana wa Israeli walizunguka ukuta ule wa Yeriko ndani ya siku 7 wakimshangilia Bwana, na ukuta ule ulianguka. Lakini sisi siku ya leo tuna siku ya 6 mahali hapa. Ngome za wachawi zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome za mapepo zimeanguka, watu wameponywa. Yuko Yesu anayeweza, yuko Yesu anayetosha, Yesu asiyebabaishwa, Yesu ambaye hahitaji visaidizi vyovyote. Haleluya, haleluya. Nakuletea habari za Yesu, Yesu ambaye hahitaji visaidizi vyovyote, Yesu ambaye hahitaji kusaidiwa na mafuta, Yesu ambaye hahitaji kusaidiwa na chumvi. Maana kazi ya mafuta ni kwa ajili ya kujipaka na kwa ajili ya mapishi, lakini nazo habari za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hahitaji usaidizi wa jambo lolote. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Yupo Mungu mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia ewe mkazi wa Bagamoyo. Yupo Yesu ambaye hawezi shindwa na jambo lolote. Ndizo habari ambazo nimekuletea mchana huu wa leo na jioni hii ya leo. Lakini Yesu anachohitaji ni namna ambavyo utakavyompokea. Maana Yesu wangu huyu sio Yesu wa kumvamia mtu, ni Yesu ambaye anaangalia maandalizi ya moyo wa mtu. Mtu akishafungua mlango, ndipo yeye anaingia na kufanya makao, ndipo yeye anaingia na kumponya mtu, ndipo yeye anaingia na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia Yesu hashindwi na jambo lolote. Ni Yesu ambaye anaweza, ni Yesu ambaye ni kiboko cha wachawi, ni Yesu ambaye anaponya magonjwa yote, ni Yesu ambaye anakutoa popote pale ulipo kwenye vifungo vya aina yoyote. Haleluya, haleluya. Ni Yesu ambaye anatenda mambo makubwa mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Elia Samuel Sule. Nimeokoka, nampenda Yesu, na pia ni mzaliwa wa Manyara, ni Mwiraki aliyeokoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi jioni ya leo naomba tufungue Biblia yako kwa Kwenye kitabu hiki cha Marko, kitabu cha Luka, mlango ule wa 19, nitasoma. Biblia inasema ya kwamba naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na nikiwa nimemnyang'anya mtu kitu na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo. Kuangalia utajiri wake, hakuangalia jinsi alivyo. Alisema natamani kumwona huyu Yesu, natamani kumwona huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Natamani kumwona huyu Yesu ambaye amefanya mambo makubwa, ambaye ametenda miujiza mingi. Kuokoka ni kufanya maamuzi magumu. Hakuangalia utajiri wake, akasema liwalo na liwe, haijalishi mimi ni mfupi kiasi gani, lakini ngoja nikimbie mbele nikapande juu ya mti. Hakuangalia uafisa wake, hakuangalia utajiri wake, alienda akapanda. Huenda hata alikuwa anaanguka anapanda, anaanguka anapanda, lakini hakuangalia kwamba watu watanionaje, hakuangalia kwamba wafanyakazi walio chini yangu watanionaje, hakuangalia ya kwamba majirani watanionaje, hakuangalia ya kwamba baba fulani atanionaje, hakuangalia ya kwamba wale watu niliowazidi kwa mali watanionaje. Alisema nataka kumwona huyu Yesu, alisema nataka kumwona huyu mfalme wa wafalme. Kwa maana hiyo Zakayo alifanya maamuzi magumu. Zakayo alifanya maamuzi magumu. Aliamua apande juu ya mti, lakini Yesu alipomwona alisema, Zakayo, Zakayo, shuka, leo wokovu umo nyumbani mwako. Ndivyo hata Yesu jioni ya leo anakuambia, mama wa Bagamoyo, wokovu uko nyumbani mwako, wokovu uko nyumbani mwako. Acha kufanya moyo kuwa mgumu, acha kuringa na pumzi Mungu aliyekupa, pumzi ambayo Mungu anaweza akaiondoa kwa sekunde chache. Haleluya. Baada hapo Zakayo alipoendelea, walifika nyumbani mwake, kwa sababu tayari Mungu Yesu alishakwisha ufinyanga moyo wake. Akamwambia, Bwana, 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 leo umefika nyumbani mwangu na kweli wokovu nimeuona. Sasa siku ya leo nafanya wote niliowanyang'anya ninakwenda kuwarudishia mara nne. Ni kwa sababu gani? Yesu akiingia ndani ya maisha yako anakufanya kuwa kiumbe kipya, anabadilisha yale yote. Haijalishi ulikuwa kahaba, haijalishi ulikuwa mzinzi, haijalishi ulikuwa tapeli, Yesu anakubadilisha. Yesu anakwenda kukusamehe. Haijalishi ulikuwa ni mchawi, umeua watu wangapi, umejaza misukule mingapi, lakini unapokuja mahali hapa na kusarenda na kusema Yesu, nimesarenda mbele zako, natamani nikuone jioni ya leo, Bwana anakwenda kukusamehe, Bwana anakwenda kukusafisha. Haleluya, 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 haleluya. Lakini tumeona habari zingine za mwanamke mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba ni mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12, na sio kutokwa tu na damu, aligharimiwa mali zake, fedha zilishia kwa waganga.
Huenda aliuza mifugo yake yote, huenda aliuza kila kitu, huenda aliuza hadi maeneo aliyokuwa nayo, alifilisiwa. Lakini akasikia habari za mwanamume mmoja ambaye ni Yesu Kristo akiwa anapita. Wakati Yesu anatembea akasema, haijalishi namna gani, nisikilize, kwa sababu kipindi kile mwanamke akiugua ugonjwa kama ule alikuwa haruhusiwi kuchangamana na watu, lakini hakuangalia mila na desturi ya mahali pale, hakuangalia ya kwamba nakwenda kukutana na watu wa namna gani. Alisema liwalo na liwe, ninakwenda, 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 ninakwenda. Akaenda. Biblia inasema ya kwamba alifika mahali pale kiwiziwizi, amejipenyeza, amejipenyeza, hakuangalia ya kwamba mila zangu zinanizuia, siruhusiwi kuchangamana na watu. Alijipenyeza, akafika, akagusa pindo la vazi la Bwana Yesu. Biblia inaniambia kwamba pale pale ugonjwa wake ulikoma, pale pale damu yake ilipona, damu ilitulia. Haleluya, haleluya. Acha kuangalia dini yako, acha kuangalia kwamba fulani atanionaje, acha kuangalia wakuu wa dini watanionaje. Tazama maisha yako ya umilele, kwa sababu tuna maisha mengine baada ya hapa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anasema ya kwamba mkuu wangu wa dini atanionaje? Wazazi wangu watanionaje? Marafiki watanionaje? Vijana wenzangu watanionaje? Lakini acha nikwambie kwamba acha waone watakavyokuona, lakini Yesu akupokee, lakini uende urithi uzima wa milele. Haleluya. Acha kuangalia maisha ya hapa duniani. Acha kuangalia marafiki uliokuwa nayo. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Ukiwa na Yesu unapata marafiki wapya. Ukiwa na Yesu anakupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukiwa na Yesu anabadilisha historia ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha kung'ang'ania dhambi hiyo uliyokuwa nayo. Acha kuangalia hiyo dhambi ambayo inakutesa. Acha kuangalia hayo maisha unayoishi nayo. Ipo siku utakufa, mtu wa Bagamoyo. Hata mimi ambaye niko mahali hapa najua ipo siku nitakufa, lakini cha kufanya ni kung'ang'ana na Yesu, ni kung'ang'ana na Yesu, kwa sababu najua ya kwamba yako maisha mengine baada ya kufa. Nikwambie kwamba, nisikilize, kifo sio mwisho wa maisha. Kifo sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mengine mapya. Unapokufa ni mwili huu tutauzika, lakini unakwenda kuanza maisha mengine mapya. Haleluya. Lakini swali la kujiuliza jioni ya leo kwamba hayo maisha mengine mapya nitakayokwenda kuyaanza baada ya kifo, je, ni maisha ya namna gani? Na nikisoma Biblia yangu inaniambia kwamba mbele yetu kuna njia mbili, njia ya uzima na njia ya upotevuni. Lakini Mungu hamlazimishi mtu, anasema chagua. Haleluya, haleluya. Anasema chagua utakayoiona we chagua. Haleluya. Kama nilivyosema ya kwamba Mungu wetu yeye huwa hamvamii mtu. Mungu huwa anaangalia maandalizi ya moyo, kwamba moyo wako umeuandaa vipi, umewekaje moyo wako, ndipo Yesu apite na afanye operation katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri jioni hii ya leo ukamkiri Yesu. Ni heri jioni ya leo ukasema Yesu nakuhitaji. Ni heri jioni ya leo ukampokea huyu Yesu. Ni heri jioni ya leo ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Wachawi wamekutesa, imetosha. Magonjwa yamekutesa, imetosha. Watu wamekudharau, imetosha. Watu wamekutenga, imetosha. Yupo Yesu anayeweza, yupo Yesu anayebadilisha, yupo Yesu anayetosha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu kuna watu wazuri. Tazama hata vijana hawa. Kama tungesema kwamba kwa Yesu hakulipi, hao wangekuwa watu wa kwanza kusema kwa Yesu hakulipi. Lakini pamoja na degree zao na PhD zao wanasema Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Bado wanamsema Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Ni heri ufungue moyo wako mama yangu jioni ya leo. Ni heri ukasema Baba, naomba unipokee.
Ni heri ukachana na hiyo njia ambaye haimpendezi Mungu. Watu wengi leo wanaingia makanisani lakini bado uzinzi ni sehemu ya maisha yao. Unaingia kanisani lakini washerati bado ni sehemu ya maisha yako. Unaingia kanisani lakini ufisadi na utapeli bado ni sehemu ya maisha yako. Geuka leo, Yesu anakuhitaji. Geuka leo, Yesu anakuhitaji. Maana ipo siku utalia, ipo siku utachekwa, kwa sababu kama leo umeng'ang'ana kwenda kanisani, unaingia unatoka, unaingia unatoka, na maisha yako ni machafu, maisha yako ni maovu. Kuna watu wengine unawazuia. Geuka siku ya leo, Yesu anakuhitaji. Badilisha mtazamo wa maisha yako, badilisha mwenendo wa maisha yako. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Yesu anabisha hodi jioni hii ya leo, anaangalia nani wa kumfungulia. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia, lakini anachoangalia ni maamuzi. Anachoangalia ni moyo wako. Huenda umekuja mara nyingi mahali hapa na unasema hujapona. Wewe niseme ya kwamba ni miongoni mwa wale ambao kwenye msafara wa Yesu, wakati Yesu anatembea, walikuwa wanamgusagusa, walikuwa wanamgusagusa, bado hujafanya maamuzi. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akagusa kwa imani. Biblia inasema ya kwamba pale pale damu yake ilikauka. Kwa huenda mara nyingi umeshindwa kupata msaada kwa sababu ukienda kwa Yesu unampapasa papasa tu, huingii mazima, huweki imani yako. Badilisha leo imani yako, badilisha leo mtazamo wako, mwendee Yesu kwa ujasiri, naye atakubadilisha, naye atakuponya, naye atakuisha, atakufanya kuwa kiumbe kipya, atakuponya magonjwa yako. Haleluya, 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 haleluya. Kama mimi ni wewe ningesema ya kwamba Yesu usinipite jioni hii ya leo. Kama mimi ni wewe ningesema ya kwamba Yesu jioni ya leo usinipite, maana wokovu umenijia nyumbani mwangu, maana wokovu umenijia nyumbani mwangu. Kata shauri mtu wa Bagamoyo, Yesu anakupenda. Wanadamu huwa tunaringa kwa sababu ya pumzi tulio nayo. Unaringa kwa sababu leo unapumua. Unaringa kwa sababu leo una nguvu ya kutembea. Unaringa leo kwa sababu ukiangalia kuna watu wako, watu wanakusapoti. Lakini ngoja nikwambia kwamba ukisoma kitabu kile cha Ayubu mlango wa 14, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, siku zako zinahesabika. Ni heri leo kageuka, ni heri leo kabadilisha maisha yako, ni heri leo kamkaribisha Yesu, kwamba Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, ili siku utakaporudi niondoke na wewe, ili siku utakaporudi Yesu usiniache. Ngoja nikwambia kwamba kuingia kanisani tu sio tiketi ya kuingia mbinguni. Tiketi ya kuingia mbinguni ni maisha matakatifu. Utakatifu wako ndio utakufanya uingie mbinguni. Kuna mtu anasema ya kwamba mimi naingia kanisani, kwani shida iko wapi? Ngoja nikwambia kwamba kanisani hakuna tofauti na hospitalini. Wanaingia wagonjwa na wazima. Wewe kuingia tu kanisani sio tiketi. Mbingu sio geto, kwa sababu geto kila mmoja ataingia jinsi anavyoona, lakini mbinguni tunaingia kwa utakatifu. Lakini mbinguni tunaingia kwa utakatifu. Hakuna msamaha kama huo. Kama umedanganywa namna hiyo, badilika. Msamaha ni kwa watu walio hai, msamaha ni kwa watu walio hai, sio kwa watu waliokufa, sio kwa watu waliokufa. Ngoja nikwambia kwamba maombi yenyewe yamekuwa mazito kwa watu hao wenyewe. Saa ngapi akumbuke kukuombea wewe? Saa ngapi akumbuke kufanya hivyo? Na wakati kuna muda mwingine unafika, yeye hata wakati wa kulala hakumbuki kumwomba Mungu. Saa ngapi akuombee? Hata labda hiyo neema ingekwepo. Mtu wa Mungu, fikiria, Yesu asije akakuacha. Badilika, badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika siku ya leo. Haleluya, haleluya. Wakati nimejitambulisha, nimesema ya kwamba natokea mkoa wa Manyara. Wewe niseme na wilaya ninayetoka, natokea na wilaya Hanang. Nadhani lipo jambo ambalo mlisikia Kwamba mlima ulifumuka, watu walipigwa, familia zilikufa. Unakuta familia ya mtu mmoja walikuwa 8 wamekufa wote, wengine walikuwa 6 wamekufa wote, wengine walikuwa 3 wamekufa wote, wengine amebakia mama peke yake, watoto wameondoka. Na ilikuwa ni tarehe 3 siku ya Jumamosi jioni kuamkia Jumapili. Huenda kulikuwa na watu walisema ya kwamba nimefanya dhambi leo, lakini kesho nitakwenda kutubu kanisani. Lakini cha kusikitisha, huenda wameenda hivyo hivyo. Ngoja nikwambia kwamba fanya maamuzi leo, fanya maamuzi sasa. Huwezi jua hata dakika moja mbele yako itakuwaje. Huwezi jua hata sekunde ya maisha yako itakuwaje. Badilika mtu wa Mungu, badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika, Yesu anakuhitaji. Badilika, Yesu anakuhitaji. Usisubirie mpaka upate matatizo. Usisubirie mpaka upate tilafu gani. Huenda unasema mme wangu mimi ndo chanzo. Huenda unasema mke wangu mimi ndo chanzo, ndio maana nashindwa kutubu, ndio maana nashindwa kusimama kwenye wokovu. Ngoja nikwambia kwamba hiyo sio sababu ambayo utamweleza Mungu ile siku ya hukumu naye akakuelewa. Hiyo sio sababu kabisa. Wako watu ambao wamejitoa kweli kweli, walipigwa, walikataliwa, lakini wamepangangana na Yesu, wamekubali kumfuata Yesu kwamba Bwana wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Heri leo kakimbilia kwa Yesu, heri leo kumfuata Yesu, Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye anabadilisha. Haleluya. Yuko mama moja, huenda alikuwa na mawazo kama ya kwako, huenda alikuwa na fikra kama za kwako, kwamba mme wangu ndio sababu ya mimi kutokuokoka. Alikuwa akiokoka anapigwa, alikuwa akiokoka siku hiyo halali nyumbani. Lakini siku moja naye akasema kama mwanamke Msamaria kwamba lolote naliwe nitaokoka, nitaokoka. Akaenda kwa mchungaji, akaombewa sala ya toba, akaokoka. Akawaza akasema, sasa mme wangu lazima na yeye aokoke. Akasema lazima na mme wangu na yeye aokoke. Alifanya jambo dogo tu yule mama, lakini mimi sikwambia ukafanya hivyo. Ukishaokoka mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuyafanya yale ambayo utayafanya. Yule mama siku hiyo alimpatia mume wake maji ya kuoga, akampasia na nguo. Mume alikuwa ni mlevi, akamvalisha nguo safi, akapika ugali, akapika ugali. Wakati anapika ule ugali alikuwa anauombea, Baba, katika jina la Yesu, ugali huu atakapokula mume wangu akaokoke, akaokoke. Mume akafika akala ule ugali, na alipokula akaondoka akaenda kilabuni, akaondoka, alienda akanywa, akanywa na marafiki zake, alikunywa, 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 lakini amerudi nyumbani ameanguka nyuma ya nyumba yake. Hana namna, hali imekuwa mbaya, hali yake imekuwa mbaya. Akamwambia, mke wangu, nenda kanitie yule mchungaji, na mimi leo niokoke, na mimi leo nimpokee Yesu, na mimi leo nibadilishiwe historia ya maisha yangu. Pale pale yule mzee aliombewa, naye akapona, naye akapata wokovu. Ngoja nikwambia kwamba wewe ambaye unajitetea ya kwamba chanzo ni mume wangu, chanzo ni mke wangu, wewe njoo fanya maamuzi. Baada ya hapo mwambie Yesu, shughulika na mke wangu, shughulika na mume wangu, shughulika na watoto wangu, shughulika na yule, shughulika na fulani, naye atafanya, naye atawabadilisha, naye atawakomboa. Haleluya, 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 haleluya. Ni heri ukafanya maamuzi, mtu wa Bagamoyo. Ni heri ukampokea Yesu. Huenda na wewe ulikuwa kama huyu mwanamke, fedha zako nyingi zimeliwa. Tena shetani hata haangalii cheo ulicho nacho, haangalii nguvu za mwili ulizo nazo, haangalii chochote. Shetani akikupata anakukamata, anakutesa, anakuharibu. Heri uliokimbilie kwa Yesu, heri uliosalimike kwa Yesu. Umevuta sigara mpaka shetani amekupofusha ufahamu wako. Pale pameandikwa ni hatari kwa afya, lakini nadhani anaposoma yeye anaona ni salama kwa afya. Ni kwa sababu gani? Shetani amepiga ufahamu wako, shetani amepiga maisha yako. Geuka leo, Yesu anakuhitaji. Geuka leo, maisha yako yawe salama. Geuka leo, Mpokee Yesu. Yesu anakuhitaji. Yesu anakupenda. Hakufa msalabani bure, hakuvumilia ile mateso bure. Yesu hakutukanwa bure, hakushuka duniani bure. Ni kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu, ni kwa sababu ya ambaye atakuangalia atakuona kwamba hufai. Yeye ni kama wewe tu, maisha yake yatapita, maisha yake yataondoka. Njoo mtu wa Mungu, usiogope. Ulinyosha mkono juu, njoo tu. Wahudumu wakikupitisha mbele usiogope. Yupo Mungu anakwenda kukuhudumia. Upo uwepo wa Mungu mahali hapa. Kama upo usisite. Usisite. Shetani huwa ameharibu maisha ya watu wengi. Shetani huwa ameharibu maisha ya watu wengi. Wako ambao leo hii wanalia, wanasema ningepata hiyo chance, ningepata hiyo neema. Biblia inaniambia kwamba baada ya Lazaro kufa na yule tajiri kufa, yule tajiri anamwambia Abraham, Ibrahim baba, naomba mtume Lazaro akaambia ndugu zangu, maana nina ndugu watano nyumbani. Site. Kijana mwenzangu, usisite. Usiniangalie fulani atanionaje. Yupo mtu ambaye ana sita sita. Naomba usisite, nyosha mkono wako tu juu. Roho Mungu anashuhudia kuna mtu ana sita sita. Usisite. Huwezi jua jambo gani shetani amekusudia katika maisha yako. Huwezi jua, mtu wa Mungu, nyosha mkono wako juu. Wengine tufunike macho. Kama bado uko nyuma, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Amina. Basi wengine tufunike macho. Ambao mmepita hapa mbele, mtakwenda kufuatisha sala hii. Na unapokwenda kuomba sala hii, omba kwa kumaanisha. Unapokwenda kutubu tu, Mungu anakwenda kukusaidia na matatizo yako yote. Weka imani yako. Yupo Yesu mahali hapa. Yupo Yesu anayekuponya. Yupo Yesu anayeweza. Yupo Yesu asiyeshindwa. Yupo Yesu asiyeshindwa. Weka imani yako mbele za Mungu. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Uzima hiki kinasumbua. Sema, ee Bwana Yesu, ninaja mbele zako. Nimesikia habari zako, nami nimeogopa.
Nimesikia habari zako,
Na naomba unisafishe, naomba uniuishe, naomba unisamehe Baba.
naomba unisamehe,
Nimekukosea muda mwingi, nimeishi maisha ya kukuchukiza wewe, nimeishi maisha yenye dhambi, lakini leo hii nageuka, leo hii nageuka. Baba, naomba unipokee. Yesu, naomba unipokee. Yesu nipokee. Yesu nipokee. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
naomba andike jina langu.
Kuanzia sasa mimi ni mwanao na wewe ni baba yangu. Amen. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono, tuendelee kuombea wakati wengine wote. Funika macho yako huko nyuma. Praise. Wengine tufunike macho. Makutano yote tufunike macho. Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Katika jina la Yesu tunakemea na kuharibu kila falme, kila ngome ya mateso, kila ngome ya kichawi, kila ngome ya ibilisi.
every demonic toka
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kila ngome, kila falme, kila mamlaka, toka
Katika jina la Yesu. Toka pepo la maonezi, toka pepo la mateso, toka pepo la maonezi. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, toka shekete
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Upo uwepo wa Mungu mahali hapa, funika macho yako.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Funika macho yako. Funika macho yako.
Kila pepo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mungu anakwenda kutuhudumia.
Kila ina vifungo ninaamuru katika jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, funguka sasa, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu.
Wakati huo tuliobakia huko nyuma, kama kuna mtu ambaye anasema ya kwamba nimeteseka muda mwingi, nimeteseka muda mwingi na ugonjwa. Kama huenda we ni mdhaifu, muda mwingi umeteseka, magonjwa yamekutesa, magonjwa yamekuwa sehemu ya maisha yako, kwamba umeteseka muda mrefu, muda mwingi umeumwa, muda mwingi umetabika, nyosha mkono wako juu.
Roboseke ribosekaba
Yupo Yesu ambaye hauondoki mahali hapa na ugonjwa wote.
rabasakate, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru kila aina ya vifungo, ninaamuru kila aina mamlaka, ninaamuru kila aina nguvu za giza katika jina la Yesu.
Yupo Yesu anayekwenda nyosha mkono wako juu.
Hayatoka, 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 hayatoka katika jina la Yesu. Ninakufungua kwa mamlaka.
Umeteseka muda mwingi na ugonjwa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Huenda umekuwa mgonjwa muda mrefu.
pokea sasa uzima
Huenda umekuwa na madhaifu muda mrefu.
toka
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya operesheni. Usibaki na ugonjwa wako. Usiseme mama fulani atanionaje? Ataniona mimi ni mgonjwa. No, njoo Yesu akuponye. Yupo Yesu mahali hapa anayeponya. Yupo Yesu anayeponya. Yupo Yesu anayeponya. Wanaosema ya kwamba nimeteseka muda mrefu, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Asante kwa watumishi wa Mungu, hebu tuombe kwa ajili ya hao. Uliyefika mbele, weka imani yako. Yesu anakuponya. Weka imani yako vizuri kwa Yesu. Yesu anakwenda kukuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani, Mungu wa ajabu, Mungu tenda ishara na maajabu na miujiza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, msogeza mikononi mwako jina la Yesu Kristo, ninakataa kila roho za magonjwa, kila roho za madhaifu, ninakataa kila roho za kila upinzani
Tazama wanao wako mahali hapa, wanao wanakuhitaji, ambao wameteseka muda mwingi, maisha yao yameraruliwa, maisha yao yameteseka, maisha yao yameteswa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu, achilia uponyaji, achilia uponyaji, uponyaji ukapite, uponyaji ukapite.
Ninaangusha kila ninaangusha kila chuki, ninaangusha kila kazi ya ibilisi. Toka kwa jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakemea roho ya magonjwa, falme za mapepo, nguvu za giza, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
toka, achia roho za kila aina za magonjwa, za maradhi, za mapepo, za kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za majini, roho za mapepo, toka! Fire! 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 Fire!
Mateso mwisho, magonjwa mwisho, kwa jina la Yesu.
Fire! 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 Fire!
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Fire! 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 Fire!
Tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu kapite, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kapite, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Fire! Toka! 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 Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa! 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 Pigwa!
Tunafunga malango yote ya magonjwa, malango ya magonjwa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kila namna, magonjwa sugu, yakaachie kwa jina la Yesu, yakaachie kwa damu ya Yesu, yakaachie, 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 yakaachie.
Pigwa! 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 Toka! In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu. Praise it
Kila roho za upinzani, kila roho za upinzani, kila roho za mapepo na majini, kila roho za mapepo na majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
wimbo wa damu ya Yesu.
Kwa mamlaka, pigwa, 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 fire, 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 toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, watu hawa ambao wamechukua tendo la imani, wamekuamini ya kwamba unaponya.
Ninawashia moto, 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 fire,
Yesu, wasiondoke kama walivyo, wasiondoke kama walivyo, wasiondoke kama walivyo Baba, wasiondoke kama walivyo.
fire, kwa jina la Yesu. Fire, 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 toka, toka, chini magonjwa, chini sogea, chini mahaba, kwa jina la Yesu, achia mama, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, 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 pigwa.
Natamka ushindi, natamka ushindi, natamka ushindi, natamka uponyaji, natamka nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Asante mfalme. Mkutano leo tufunike macho, nimshukuru Mungu kwa waliokuja mahali hapa. Bwana Mungu, naomba uyapeleke kufika mahali hapa. Mungu akakuhudumie, Mungu akakufunika macho yako. Yupo Mungu anakwenda kukusaidia. Huenda labda uliogopa kuja mbele, lakini kuna jambo linakusumbua, lakini yupo Yesu ambaye anaweza. Yupo Yesu ambaye anatosha, ambaye na hakika ya kwamba hautaondoa mguu wako kwenye uwanja huu pasipo kupokea hitaji la moyo wako. Imani yako, weka imani yako kama huyu mwanamke ambaye alitokwa na damu akaenda akagusa pindo la vazi la Bwana Yesu. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu unayeketi mahali palipo juu palipoinuka, tazama ni wakati mwingine na majira, ila kila mmoja aliyoko mahali hapa, huenda mwingine watoto wanamsumbua, huenda mwingine mume amekuwa changamoto, huenda mwingine mke amekuwa changamoto. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Wakafunguliwe, wakaponywe, wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mchapie tena Yesu makofi ya ushindi. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hebu ruka ruka kwa Bwana Yesu, lia kwa Bwana Yesu. Ruka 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 ruka. Chi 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 chi. Haleluya. Amen. Amen. Niendelee kukualika mtu wa Bagamoyo kwamba neema imefunuliwa kwako. Leo ni siku ya sita ya mkutano, karibu kurudi. Sasa basi, badilisha maisha yako upate kuipokea neema ya wokovu. Haleluya. Amen. Amen. Nikualike siku ya kesho majira kama ya saa 9:30 hivi tutaanza ibada yetu mahali hapa tukimsifu Mungu na kumtukuza. Lakini tamani kuja kukutana na Mungu katika shida yako na kusalimisha yote yanayokusumbua na kukutesa. Yupo Yesu mwanaume ili ya mtu kupokea mbaraka wake kupitia utendaji wa Mungu aliye mkuu na anayefungua na kuachilia huru. Yamkini kuna ndoa yako haijakaa sawa, kuna mambo haijakaa sawa kwenye maisha yako, biashara yako haijakaa sawa, maisha yako ya wokovu haijakaa sawa. Basi mwandalie Mungu sadaka nzuri ambayo utamtolea.